Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Huu umma unauona hapa ni umma unaweza ukaita ni umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hao unavyowaona hapo wako katika harakati za kutekeleza wito wa Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewaita na wao wameitikia. Wakaitikiaje? Wanajibu kwamba rabeka Allahumma rabeka, rabeka la sharika laka labaik, innal hamda wa ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Hapo wameitikia, lakini wako katikati ya ibada ya umra. Hapo wameitikia wito, lakini kwanza wameanza na ibada ya umra. Kumbuka ibada ya hija inayosolewa katika njia inayoitwa tamatui. Hujaji anapofika hapa Maka anatia nia huko kwenye mipaka ya mji huu, anaanza na umra, anatekeleza ibada ya umra. Baada ya hapo ndio anasubiri katika mwezi 8 Dhulhijja. Ingawa nyumbani maarufu anapenda kuita mfungo tatu, lakini jina lake halisi ni Dhulhijja. Ile Dhulhijja inasubiri mpaka mwezi 8 ndio inaanza ibada ya hija, wakati watu watakapoelekea kule katika viwanja vya Mina. Lakini hapa ni umra. Baada ya umra basi mtu anakuwa anafanya mambo yake mengine kama vile kuswali swala tano na kurejea nyumbani kuendelea na uradi wa dua mbalimbali na dhikiri. Unavyowaona hao hapo wameng'ang'ania huo mlango. Ni imani unaweza ukasema zimewapanda sana au namna gani, ingawa si jambo zuri sana kung'ang'ania hapo, kuminyana. Mtu bahati mbaya unaweza ukaanguka ukadhurika, lakini hao wameng'ang'ania mlango wa Alkaba. Wengine hapo wanataka washike pale kwenye jiwe wanaita jiwe jeusi. Wengine wako hapo kwenye kibanda hicho unachokiona kinaitwa Makamu Ibrahimu. Wako hapo, unawaona wanaashiria mikono, tayari wameshafika katika eneo lile ambalo ni la kuanzia tawafu. Tawafu inaanzia katika eneo lile la jiwe jeusi, Alkaba. Pale kuna sehemu ya kuanzia kwa sababu unatakiwa uguse na ikiwezekana ubusu, lakini uwezo huo haupo, ni mbali na wewe kutokana na msongamano wa watu. Basi hao unaowaona wanaashiria kwa mkono kama tunavyofundishwa na mashehe wetu kwamba sio lazima ung'ang'anie kufika pale, ashiria kwa mkono alafu tamka bismillahi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hiyo ndiyo ibada ya umra. Baada ya ibada ya umra watu wataswali swala za kawaida. Baada ya kipindi cha swala za kawaida, unavyowaona huo umma wa watu sio ndani ya msikiti tena, ni nje ya msikiti. Watu wanatawanyika, kila mmoja anaelekea nyumbani kwake alikofikia ama hoteli alikofikia. Umma huo watu wengine wanatafutana, mwingine anatafuta njia ya kurudi kwake, lakini mwingine amepoteana na mwenzake. Unamwona anapeperusha nguo juu angani kumuonyesha mwenzake kwamba mimi niko hapa. Mwingine hana cha kupeperusha, ananyosha mkono wake kwamba bwana mimi niko hapa, lakini sidhani kama wataweza kuonana hapa, maana mara nyingi mkishapoteana mmepoteana, mtakutana nyumbani au mtatafutana kwa njia nyingine. Lakini hiyo ndio ibada ya umra, na huu ndio msikiti mtukufu wa Maka. Jitahidi ndugu yangu Muislamu, tembelea msikiti huu uweze kuyaona matukufu yake kama yanavyoonekana hapo. Umma huo umeitikia kila kona ya dunia, hapo wanarudi majumbani kwao. Hebu angalia wewe mwenyewe kama haitokushangaza umma kama huo wote umeitikia wito wa Allah, wewe unangoja nini? Assalamu alaykum.